Kuna aina moja ya usonji ambayo inaitwa Asperger's, wanafikiria kuliko. Tumeona aina hiyo anayo tajiri namba 1 duniani, Elon Musk, ana Asperger's syndrome. It's a syndromic autism, na wanakuwa vizuri sana, wanafikiria kabla wewe hujawaza. So tulikuwa naye mmoja hapa ambaye kidogo palitokea shida na mama yake, hawajamtambua yule mtoto kama ana Asperger's. Kwa hiyo wanamuona kama mchawi mchawi vitu wanavyofanya.
Mpenzi mtazamaji wa Mawio Television kutokea hapa jijini Dar es Salaam, leo tuko Mbezi Makabe, na kilichonileta siku ya leo SALT Foundation, kituo kinachohudumia watu wenye changamoto ya ufahamu. Kilichonileta mahali hapa utakwenda kukifahamu siku ya leo. Nikukaribishe kuweza kuangalia kile ambacho kinaendelea ndani. Oh, asante mama.
Karibu sana.
Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Tumefurahi kufika hapa.
Karibu sana.
Asante sana sana.
Mawio.
Yes, Mawio Television.
Mimi naitwa Rebecca Hudson Nebi, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa kituo cha ufundi, malezi na makuzi na uzalishaji ajira kwa vijana wenye changamoto za ufahamu. Sisi tulianza mwaka 2019 tukiwa na watoto watatu. Kituo chetu kinaitwa SALT. SALT ni ina maana mbili. Ya kwanza ni chumvi. Sisi tumekuja kuweka ladha kwenye chakula kilicho sahaulika, kwenye chakula ambacho hakina ladha. Maanake kama watoto vijana wengi wenye changamoto za ufahamu wameishi kwenye mazingira ya kufungiwa ndani, kufanyiwa ukatili wa kila aina, kubaguliwa, hata wengine wameuawa kwa sababu ya changamoto zao. Lakini SALT kama SALT tulikuja kutatua hilo tatizo. Na vile vile hawa vijana pia hata hawakumbukwi kwenye ajira kwa sababu ya hali zao za kiafya. Unakuta kama mtoto mwenye usonji unakuta hawezi, ni mgumu kupokea maelekezo mpaka kuwe kuna hali ya kujirudia rudia. Sasa hamna mwajiri atapenda kumwajiri, lakini sisi kwa mara ya kwanza Tanzania tumeweza kuwaweka ndani ya ajira, japo sasa hivi wako kwenye ajira ya mafunzo ajirani, vijana 22. So SALT kwa maana nyingine ni Strategic Alternative Learning Techniques, njia mbadala za kimkakati za kujifunza. Sisi tunajifunza kimikakati zaidi, tofauti na mifumo ambayo imezoeleka. Kwa hiyo katika kujifunza kwetu tunaweza kutumia nyimbo, michezo ya kuigiza na saa zingine kama utani tu, lakini pale mnapenyeza mafunzo na mwisho wa siku vijana wa mwisho wa siku wanaelewa na wanaanza kuwa bora zaidi. Slogan yetu sisi kama SALT tunasema tunatambua uwezo wako, we see your abilities. Manake watu wengi sana tunatafuta disability sana mpaka unaona kitu hakina thamani, lakini sisi mtoto atakapokuwa na uwezo tu kitu kimoja tu akafanya, tuna kiboldi kile na kukifanya kiwe kikubwa kikafanyisha matokeo makubwa kwa muda huo. Tulianza mwaka 2019 tukiwa na vijana watatu, mmoja wapo akiwa ni mtoto wangu, na sasa tuna watoto 46, lakini watoto 83 wameshapita kwenye senta yetu kwa kupata mafunzo mbalimbali. Na kituo kinapokea watoto, naweza kusema vijana na vijana wadogo na watoto, yes, kuanzia miaka 10 mpaka miaka mkubwa kabisa na miaka 47 sasa hivi. Na watoto wetu ni changamoto za aina mbalimbali. Tuna vijana wenye usonji. Usonji kwa Kiingereza inaitwa autism spectrum disorder. Kuna vijana wenye mtindio wa ubongo tunaita cerebral palsy kwa Kiingereza. Kuna vijana wenye Down syndrome ambayo ni tatizo la kijenetiki. Tuna vijana wenye kichwa kidogo. Pia kuna vijana wenye hali ya utundu uliopitiliza, kwa lugha ya kigeni inaitwa ADHD au Attention Deficit Hyperactive Disorder. Na pia kuna Vijana wenye ulemavu wa ufahamu tunaita intellectual impairment. Na lengo letu sisi ni kuwasaidia kuweza kupambana na changamoto wanazopitia kutokana na hali yao ya kutokuwa na changamoto kwenye ufahamu, ikiwepo mazoezi tiba tunaita physiotherapy, mazoezi kazi occupationaltherapy, na mazoezi matamshi ambayo ni speech therapy. Na pia katika huo utengamao tunafanya pia mazoezi ya maji, aquatic therapy. Though kwa sisi hapa kidogo hatuna chanzo cha maji, kwa hiyo tunalazimika kwenda kukodi sehemu kwa ajili ya kufanya mazoezi na kufanya mwili uweze kuzoea. Baada ya mtoto kufanyiwa mazoezi, pia tuna mazoezi ya tabia inaitwa ABA, Applied Behavior Analysis, kwa sababu nature ya watoto wetu wengi wameishi maisha ya kufungiwa ndani, kuachwa nyuma, hakuna mfumo maalum wa shule waliopita. Kwa hiyo kuna tabia ambazo wamezizalisha kutokana na mazingira waliokulia, na kwa hiyo mojawapo ya kazi yetu ni kuhakikisha zile tabia tumeziweka kwenye hali ambayo zitakubalika na jamii na yeye mwenyewe atazikubali. Kwa hiyo tuna kwenye utengamao tuna mazoezi ya tabia. Pia watakapokuwa wanafanya vizuri, huwa tunawaingiza kwenye uzalishaji awamu ya kwanza tunaita vocational 1, kumfundisha zile basic skills kama kulima, kufagia, kudeki, kupika simple meals, ile chakula tu simple cha kwake kama chai, kitafunio, kuchemsha hata miogo, vile vya kuchemsha chemsha. Tunapoona tena anaibukia zaidi, basi tunamuingiza kwenye hiyo vocational 3 ambayo ni kazi sasa za uzalishaji wa viwandani, ambayo kwanza kabla ya vocational 3 tunaanza vocational 2 kwa ajili ya kuwafundisha nadharia ya kazi za viwandani, na atakapomudu ndo tunamuingiza sasa kwenye kazi za viwandani, ambako viwanda vyetu ni viwanda ambavyo vinafanya mafunzo na uzalishaji. Tuna jumla ya viwanda vitano vidogo vidogo. Tuna kiwanda ambacho kinatengeneza batiki pamoja na uchoraji, yani screen printing. Tuna na mishumaa, tuna kiwanda cha mafuta ya kupaka, tuna kiwanda cha sabuni, tuna kiwanda cha kutengeneza snacks, tuite viburudisho, ambavyo tuna aina 19 za viburudisho ambavyo vijana wetu wanatengeneza. Na kazi hizi za viburudisho pia zina kazi mbili, yani ni katika kumwezesha pia mtoto kuweza kuzoesha ubongo kutulia, tunasema ni therapeutic, kwamba watoto wengi ambao wamepata hizi changamoto za ufahamu wanakuwa hawana utulivu, ile eye hand coordination. Yani kwa hiyo katika kazi mojawapo ya kuwafanya wageni wa utulivu ni kupitia kuwafundisha kumenya viazi kwa kutumia pila. Kwa anavomenya kiazi anaongeza utulivu, na baadaye akishaongeza utulivu anaanza kile kiazi tunakimaliza kwa kuslice na kutengeneza crisps za viazi. Kwa hiyo katika masomo yetu hatupati hasara. Kila changamoto yake kwetu sisi ni fursa. Tunao kwa mfano mtoto ambaye pia hana coordination nzuri, unaweza mfundisha kubandua stika kutoka kwenye sheet na kwenda kubandika kwenye labda kopo la mafuta, ambayo huwa tunahesabu utulivu aliofikia, kwamba kuanzia mwanzo alikuwa hawezi hata kubandika stika, lakini anabandua, na tunakuja kuhesabu uwezo wa kubandika makopo mangapi ya mafuta kwa muda. Hapo akishafika uwezo hata kubandika makopo 20 kwa 1 hour, tayari utaona yule mtoto ameanza kuwa na utulivu. Ameufundisha ubongo wake kwamba unaweza kutulia sehemu moja. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo. Na pia sasa kwa wale ambao tumeona wameshafikia kiwango cha juu cha kuweza kumudu hizo kazi zao za kila siku, tuliamua tuwa expose zaidi kwa kufungua kazi za ajira kwao, kwamba hata basi hata kama tutamlipa 5,000 lakini atakuwa anajua thamani ya yeye na kuweza kujinunulia wengine. Kwa mfano kama kijana ambaye mimi ni wa kwangu, Yeye ameanza muda mrefu kidogo, kwa hiyo na ufahamu mzuri, na tayari tuko kwenye karibu kuwa ile tuseme on job training inaisha kwake. Kwa baada ya kumpa 80,000 tulimuuliza anataka nini, akasema anataka simu. Kwa hiyo tumemnunulia sasa hivi simu anayo, japo tumeinunua kwa hela nyingi kidogo, kwa hiyo tutaendelea kumkata kwenye mshahara wake mpaka alipie simu, na anaweza kuimanage, ila ndio anapigia simu mtu yote, ni mradi kwa sababu hajui kusoma wala kuandika, tumeseti pictures kwenye numbers. Kwa hiyo akitaka kupiga anaangalia picture, anajua huyu ni nani. Kwa hiyo anapiga, ataongea na wewe, hata mambo mengine hayaeleweki, lakini ni kitu kinampa amani, anasikiliza muziki. So tunaona tunarudisha kitu kwao kutokana na kitu tunachokifanya. Hatujapata bado majina mazuri, hivi vitu ni kama bado vipo siku nyingi, lakini kwenye awareness bado havina majina mazuri ambayo yatakuwa yanasikika yakazoeleka. Lakini usonji kwa Wakenya wanaita tuwaudi, sisi ndo tunaita usonji, lakini kwa lugha ya kigeni ni autism spectrum disorder. Nikisema spectrum ina maana ni uwanda mpana. Kwa hiyo tunaweza tukaona usonji alionao mtu huyu, kuna vitu vingine vya tofauti, tuna copy, tuna common features tu kidogo, lakini vitu vingine vyote unakuta ni tofauti. Tabia huwezi ukasema njia ulizotumia kwa huyu zitafanya kazi kwa huyu katika kumweka akae sawa. Kwa hiyo ni spectrum na zina present features tofauti. Kwa usonji ni wanasema ni changamoto kwenye mfumo wa vipeleka taarifa kwenye ubongo, tunaziita neurons. Vinakuwa vimepata hitilafu na mpaka sasa hivi chanzo kikuu hakijajulikana. Wengine wanasema ni kurithi, wengine wanasema matumizi ya vyakula, wengine wanasema matumizi ya mionzi. Kwa hiyo bado mpaka sasa hivi watu wanaofanya tafiti wanaendelea kutafiti kujua chanzo kikuu. Na usonji unatokea pale panapokuwa na feature zifuatazo. Yaani huwezi ukasema tu kamwangalia ana usonji, lakini tunampima kutokana na vitu anavyovionyesha. Kitu cha kwanza, usonji umeathiri kwenye mawasiliano. Kwa hiyo research zinasema 97% ya watoto wenye usonji hawana matamshi, tunaita non-verbal, na 3% wana matamshi, tunaita na matamshi yenyewe ya kujirudia rudia ya kufundishwa, tunaita echolalia au echolalic. Kwa hiyo ni anatamka yale maneno ambayo ameshasemeshwa mara nyingi. Kwa hiyo sometimes hata anajiambia mwenyewe kaa chini, ndio anakaa, kwa sababu ndio kitu alichofundishwa. Lakini wale 97 wote hawana tamaa. Ya pili imejiweka kwenye tabia. Tabia wanakuwa wanafanya tabia ambazo ni tabia za kujirudia rudia, yaani na tabia ambazo hazipresenti kitu chochote. Kwa mfano unaweza kukuta mtoto analia tu, yaani ana muda wote ana flip vidole, muda wote labda anatikisa kichwa, au muda wote mwingine mpaka anajipiga. Kwa hiyo hiyo ni kwenye tabia, utaona wanakuwa na tabia ambazo sio. Nyingine tunasema ni social interaction, mahusiano. Asilimia kubwa wana tabia ya kujitenga. Sasa inaweza nikawa ni sababu ya kwamba kutokuelewana na kundi linalomzunguka, na pia wanapenda upekee sana na kufanya vitu vile ambavyo wamevizoea. Pale unavyoweka kitu kipya, basi ni the same hata anapokuja mtu mgeni utaona wanamkimbia, kwa sababu wao wana tabia ya kuzoesha kitu fulani. Kwa Kiingereza wanasema kujirutini. Kwa hata malezi yao tunawalea kirutini, kwamba muda huu na ni wana kipu muda sana. Yaani wao ndio watakuambia wewe umechelewa. Sababu kama ni muda wa chakula utaona straight wameenda dining. Hamna chakula ndo fujo zinapoanza sasa. Wengine wana throw tantrum, mwingine anaweza kabinua meza kwa sababu alitegemea akifika pale akipate chakula. Sasa amefika pale chakula hamna. Mwingine atalia tu. Kwa hiyo Huwa wanatuwapa dalili kwamba kuna kitu hakijakaa sawa. Usonji pia unakuwa unaambatana na changamoto za kihisi, tunaita sensory challenges. Kwenye hisi tunajua tuna hisi tano. Kwenye ngozi na hisi zile zinapimwa kwa sababu tayari vipeleka taarifa vyao vijakaa sawa, unakuta watoto wana either zile hisi zimekuwa juu sana, tunasema hypersensitive, au ziko chini sana, tunasema hyposensitive. Kwamba kuna mwingine, yani kwa mfano kwenye kunusa, kama ulimuona kuna mtoto wakati mnaingia hapa, mtoto alikuwa anataka kulia, mimi nimepaka perfume, yuko hyper, amezoeaga huwa ananikimbilia. Sasa kunifuata kanikuta nimepaka perfume ile kama imemdistract, kwa hiyo hawezi kunikimbilia. Ndio nikawa namuuliza una shida gani, hawezi kunifuata kwa sababu anaisikia kwa kiasi kikubwa. Kuna mwingine utamwona ananusa hadi viatu, yeye kwa sababu iko hypo, kwa hiyo hasikii ile harufu, kwa hiyo anaitafuta. Kwa hiyo utamwona ananusa viatu. Sasa watoto kama hao tume experience ndio wale wanaokula hadi kinyesi chao, kwa sababu anasikia the strongest ile pungent smell ya kinyesi, yeye inampa burudani, ina balance kwenye ubongo wake. Kwa hiyo saa zingine utaona akienda hadi chooni anajipaka hapa kwenye nguo ili ile harufu iwe anaisikia muda wote. Kuna therapy ambazo huwa tunafanya kwa kutumia perfume za aina mbalimbali na mpaka mtoto mnaona ana regulate, kwa sababu tuna condition sasa kwamba ubongo uzoee kusikia harufu ile ikiwa kwenye range hii. Kwa hiyo wengi sana hata wale walikuwa wanapaka vinyesi sasa hivi wameacha kwa sababu tayari tumeshapitia hizo therapy na wamepata kama nilivyoeleza awali. Changamoto nyingine inakuwa kwenye skin, kwa hiyo inakuta ni mgumu sana, ukimshika tu anakuwa very sensitive. Yaani hataki hata umguse, mpaka hizi tags za kwenye nguo huwa zinamfanya anakuwa na hasira. Kwa hiyo utakuta watoto wengi tumekata tag kwenye nguo, watoto wenye usonji. Hata aina ya material akivaa unakuta kama sio cotton au ina kifungo ikamkuna kuna tu hivi kidogo, basi ataachana yote. Kwa hiyo hao tunawavalisha labda ni t-shirt na ni cotton. Changamoto nyingine iko kwenye kuonja, kwenye tunataja zile sense. Sasa unakuta wengine anaonja sana, yani anasikia testi haraka sana. Mwingine hasikii testi, anakuwa kama ana ganzi mdomoni. Sasa hawa ndio wale tulikuwa na mtoto hapa ambaye yeye anavizia mijusi tu, anampiga mjusi akikatika mkia, na alikuwa very smart, anamfanya yani calculation mjusi anapofika ile lengo alorusha kiatu amekatika mkia, basi anamkamata anambana mdomoni. Yule mjusi anapotembeza miguu ndio kama ana massage ulimi. Kwa hiyo akishamaliza anamtafuna anamla. Kwa hiyo baada ya muda sasa hivi ameacha agusi mijusi, tulifanya therapy za kutosha. Kwa hiyo hao pia, kuna wengine pia alikuwepo yeye pia mwenye hiyo testi vizuri na naona sensory zime overload mdomoni, alikuwa anakula magodoro. Godoro si ni sponge. Kwa hiyo akitafuna anasikia raha, anasikia relief. Sasa hajui niteme kwa kana meza. Asubuhi unakuta ni godoro amevikata vidogo vidogo kama panya, na vyote amekula na tumbo limevimba. Kwa hiyo kwao wakawa wanasema amelogwa. Lakini baada ya muda hapa, baada ya kwenda na therapy mbalimbali kumsaidia vitu vya kustimulate sensory mdomoni, sasa hivi hali godoro. Sema amebaki tu tunatoa behavior ile ya kuchambua chambua magodoro kwa sababu imebaki sasa ni tabia. Tuna repress activity nyingine aache kuchambua magodoro. Na mwingine alikuwa anakula mafuta, hao hao wenye shida hiyo sensory. Anakunywa mafuta, mwingine mafuta kupaka anajaza mdomoni anatafuna, kwa anapata relief. Ya wengine ni kwenye unakuta sensory zime overload kwenye miguu, kwenye tips. Kwa hiyo anatembelea tips. Na wengine pia wanakuwa kwenye hali ya kukosa nguvu ya uvutani kati ya dunia na yeye, tunaita proprioceptive. Kwa hiyo matokeo yake anakuwa always yuko kwenye motion. Kwa hiyo hao tunawaita hyperactive. Kwa hiyo mtoto anaweza kaa na usonji pia akawa hyperactive. Ndio utaona anakimbia masaa yote. Yeye ni Mbio, anaenda huku anarudi huku, anaenda huku anarudi huku, hatulii. Kwa hiyo hiyo pia kuna therapy zake, tunatumia sana bembea na kuna kitu kinaitwa trampoline, lakini sasa hivi tulipewa angalizo, zile trampoline ni dubwana linawekwa na ni mpira ambao akiruka linamrusha. Sasa mara nyingi watoto wengi wanavunjika kwa sababu wanaweza karuka higher than kiasi kilichotokea, wanavunjika. Kwa hiyo kwa sisi na vile tunachukua vijana wakubwa, kwa hiyo tuliona tulitoe kwa sababu litakuwa sio sahihi kwetu. Tunatumia sana bembea. Yeah. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo wanazipata mtoto mwenye usonji. Wana mazuri yao, wanaishi kwa routine na ziko aina nyingi. Kuna aina moja ya usonji ambayo inaitwa Asperger's, wanafikiria kuliko. Tumeona aina hiyo anayo tajiri namba 1 duniani, Elon Musk, ana Asperger's syndrome. It's a syndromic autism, na wanakuwa vizuri sana, wanafikiria kabla wewe hujawaza. So tulikuwa naye mmoja hapa ambaye kidogo palitokea shida na mama yake, hawajamtambua yule mtoto kama ana Asperger's. Kwa hiyo wanamuona kama mchawi mchawi vitu wanavyofanya. So akamtoa, sio wamempeleka kwa mganga. Tumejaribu kufuatilia sana, hatujawapata na pale wameondoka. Lakini tulikuwa tumeshaanza kumweka sawa, alikuwa ni computer genius. Akiona kompyuta tu, hajui kusoma wala kuandika. Kimfungulia vile, anairudisha kama alivyoikuta. So ni kwa sababu ya uelewa wengi hatufahamu. Autism ni ndefu kwa kipana, ila tunasema mazuri yao pindi watakaposhika ile routine, they are very smart, wanafanya kazi kwa routine. Sasa sisi advantage yao hiyo tumeitumia kwenye utengenezaji wa bidhaa ambazo zinatumia formula, kwa mfano sabuni, mafuta. Ile ukimpeleka mtoto mwenye usonji, sisi tulitumia njia mbadala, ndio maana tunasema sisi mbadala. Tulikata makopo yenye rangi mbalimbali ambayo yana reflect zile ingredients ambazo tunatengenezea mafuta. Kwa hiyo akija mtoto anajua nachukua hiki, nachanganya hiki, nachanganya hiki, nachemsha at this temperature, unajua mpaka anajua kabisa temperature, hajui kusoma lakini anajua kale kamstari ka thermometer kakifika pale imeshachemka, anaepua, anapack, anasubiri 10 minutes, utafikia na saa mkononi, anainuka, anapaki mafuta yako, unakuta mafuta yako super. Kuna kipindi wakati nafanya usajili wa viwango, yule afisa aliyekuwa ananitembelea alipopeleka product akamwambia, mbona tunachukua product ni ile ile unatuwekea? Nikamwambia hapana, ni mtu anayetengeneza yuko very smart, yani anafuata kama kinavyofuata. Kwa hiyo ndio maana hata lengo letu sisi ni kuja kuweka viwanda 10 ambavyo waajiri wetu watakuwa ni hao, msimamizi anakuwa mmoja au wawili, alafu wao wanafanya kwa sababu tayari ni routine kwao. Yes. Kwa changamoto nyingine ni Down syndrome. Down syndrome bado tujapata jina la Kiswahili. Majina mengine yanatajwa kwa kufikiria aliyegundua. Kwa mfano Down ni dokta aligundua hizo dalili za hizo syndrome za mtoto mwenye hiyo changamoto. Kwa ni tunasema ni changamoto ya kigenetic, genetical disorder ambayo kunakuwa kuna athari kwenye seli kamba. Seli kamba zinaitwa chromosomes. Kikawaida mtoto anavyoundwa, anaundwa kwa muungano wa yai kutoka kwa mama na mbegu kutoka kwa baba. Ule muunganiko huwa unatengeneza seli, na zile seli huwa zinatakiwa ziwe na chromosome pair 23 au ziko 46 moja moja. Sasa mtoto mwenye Down syndrome anatokea pale panapotokea na kama kutokea seli ya kile chromosome cha ziada kwenye chromosome namba 21. Matokeo yake wale watoto huwa wanakuwa na features zote zinafanana, awe mzungu awe Mwarabu, ukiwaona tu wanafanana vile vile. Kwanza wanakuwa na uso bapa, wana masikio madogo sana ambayo hayana mwelekeo sawa sawa na macho, kwa sababu masikio yetu yanatakia yaelekene na macho. Yenyewe inakuwa kama, yani kama yamewekwa tu yamejipachika na ni dogo. Wana flat head, kichwa chao wote ni flat. Wana mabega yamening'inia, tunaita hanging shoulder. Pia wanakuwa na macho ya almond, wengi wanasema macho ya Kichina, akisema kwa hivyo jamii inaelewa.
Yame slant, macho yamejivuta kwa nyuma, na pia wanakuwa na ulimi mrefu, ni loose tongue. Kwa hiyo watakuonyesha kwamba ni mrefu kwa sababu wao huwa wana misuli laini, poor muscle toning, misuli inaweza kushikilia ulimi usitoke nje. Kwa mara nyingi utakuta wako mdomo wazi na ulimi unatoka nje. Wana vidole vifupi sana vya mikononi na vidole vya miguuni pia, na vidole vyao vya miguuni viko kama vya mikono, yani distance ya dole gumba na vidole vingine inalingana na distance ya mkono. Kwa wote utaona na feature hizo. Na mara nyingi huwa 50% wanazaliwa na tundu kwenye moyo. Kwa zamani walikuwa hawafiki mbali, lakini sasa hivi teknolojia kubwa, pindi mtoto atakapozaliwa wakishajua hicho kitu wanafanyiwa upasuaji na wanaendelea kuishi. Pia wana shida kwenye mfumo wa chakula. Kwa hiyo uyeyushaji chakula kwao unakuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo mara nyingi ni vibonge, wanakuwa ni wanene sana kwa sababu control ya chakula yao inakuwa ni ngumu sana kwao. Na pia kutokana na ile loose muscle toning, kwa mara nyingi kwa umri mdogo kabla hujajua huwa wanashindwa control mkojo na haja kubwa. Kwa hiyo utakuwa unakutana kila saa kuna kitu cha kimebakiza kwenye nguo yake ya ndani, au utamuona ameloana. Sana sana kwa watoto wa kiume inaonyesha sana. Mtoto wa kike tu utaona kama ni yule mtu ambaye unaona kama ana hold mkojo, lakini ni kwamba au hold ni kwamba ni zile muscle haziwezi kuwa tight zikaweza kunania. Anavyoendelea kukua ndio anaimarika. Na pia hao wote wameathirika kwenye ufahamu. Kwa hiyo ufahamu wao ni mdogo sana. Wengi sana wana intellectual impairment. Yaani hawawezi, unaweza kukuta ana miaka 40, mambo yake anafanya kama mtoto wa miaka 6. Kwa hiyo hiyo ndio Down syndrome. Kuna changamoto ingine ni changamoto ya mtindio wa ubongo. Kwa lugha ya kigeni inaitwa cerebral palsy. Hii inatokana na mtoto chini ya miaka 5 kuharibika au kupata jeraha au kovu kwenye seli za ubongo ambazo zinakuwa ni changa. Kwa hiyo uharibifu wake unasababisha kovu. Matokeo yake mtoto anakuwa kama amepata kupooza kwa baadhi ya sehemu ambazo zinaratibiwa na sehemu ya ubongo iliyopata kovu. Kwa asilimia kubwa ya watoto wao kwenye ufahamu wana ufahamu, lakini wanakuwa kama wanapata ulemavu wa viungo. Lakini japo wapo wengine ambao makovu yao yameenda ukubwa sana, unakuta amepata ulemavu wa viungo na ulemavu pia wa ufahamu, ambao sasa sisi hao ndio tunao. Kwa hiyo ndio maana utakuta kuna wengine ni ulemavu mkubwa sana, hatembei kabisa. Wengine ameathirika sehemu za chini tu, kuna aina tofauti za huo mtindio wa ubongo. Kuna wengine ambao unakuta ameathirika upande mmoja, mkono mmoja na mguu mmoja, na hata unakuta anatoka mate kwa sababu ameshindwa kudhibiti. Na hawa watoto ni wengi kwa sababu riski ya kupata mtindio wa ubongo ni kubwa mno, kwa sababu anaweza akapata akiwa ndani ya tumbo la mama, ambapo kama atapata madhara ya kuna virus anaitwa rubela, anasababisha mtoto kuzaliwa na mtindio wa ubongo. Wakati wa kuzaliwa mtoto atakapochelewa kutoka, akashindwa kuvuta ile hewa ya oxygen, nayo kuna uwezekano mtoto akaishia kupata mtindio wa ubongo. Akiwa ameshatoka akapata homa kali ile ya manjano, kuna uwezekano ya kupata mtindio wa ubongo. Tunaacha watoto kwenye mazingira wengi sana, tuko busy na makazi, tumemwachia mtu akamgonga akamuumiza kichwani, kwa sababu ya kipindi hicho seli za ubongo wake ni changa, zikapata tu kovu, basi uwezekano wa mtoto kuzaliwa na kupata mtindio wa ubongo upo. Kwa hiyo riski ya kupata mtindio wa ubongo ni kubwa sana, na ndio maana ni wengi na ni watoto ambao wako kwenye mazingira hatarishi, kwa sababu hata jinsi ya kuwahudumia, management yao ni gharama sana na matokeo ni kidogo. Kwa hiyo mara nyingi sana hawa watoto wanapitia maisha magumu sana ya kufananishwa wachawi, ya kufananishwa ni mikosi kwenye familia.
Wote wanapitia, lakini hawa naona wako kwenye riski zaidi, kwa sababu kwa uzoefu wangu wa miaka hii, toka nimekuwa na mtoto wangu ni miaka 19, nimeshuhudia mambo mabaya sana juu ya hawa watoto. Kwa visa vichache tu nilionavyo hapa watatu, kuna mmoja mama yake alichoka kumlea, akaamua kumwacha ndani peke yake, tuone kama amemsusia nyumba ya kupanga, akaondoka. So mtoto anatambaa, ni mtoto wa kiume. Jirani aliyeachiwa japo alikuwa anakataa, akawa anaambia vijana wamtumie vibaya, wakawa wanamuingilia ili apate hela ya kumlisha. Kwa hiyo tulipompata yule mtoto alikuwa na hali mbaya sana. Uzuri tuliletewa na watu wa ustawi wa jamii, kwa hiyo tulifika kumpiga bomba, alikuwa anajisaidia non-stop na kuanza therapy sasa za kumuonyesha sisi tunampenda, kwa sababu kijana yote wa kiume alikuwa akisogelea karibu naye anamvunja hadi mguu, yani akikukamata anaweza akakuvunja kwa jinsi maumivu alikuwa anafanyiwa. Kwa alikuwa ukizunguka tu nyuma yake, hata kama hajakuona vizuri, anageuka fast, anaweza akakuvunja mguu. So tulipata shida sana. Sasa hivi ni very loving boy, ukija anakusalimia japo hana matamshi. Vile vitu tunaona, tunaamini kwa sababu nimekaa naye mwaka wa 5, tunaamini amesahau ile kumbukumbu, hata kama itamjia tunajitahidi sana tusimweke karibu na hayo mazingira ili aone kwamba yuko mahali salama, kwa sababu sasa hivi anaweza, kwa mfano huwa tunafanya ukaguzi siku ya kuwakagua akiwepo daktari labda na mimi huwa saa zingine huwa nasema ni watoto wangu, mimi lazima niwepo. Kwa hiyo tunakuwa pale, anakuwa free tu, anatoa nguo, tunawasesi migongo na nini. Zamani alikuwa hatoi nguo yake. Yeah. Kwa hiyo kidogo naona ameanza kuona ni sehemu salama, tunaenda naye sawa. Yeah, na mwingine walisema kwamba wanaamini kwamba ukizaa mtoto unaleta mikosi kwenye malango yao. Kwa hiyo wakatengeneza kasabanda ndani ya banda la mbuzi. Kwa mtoto ameishi pale kwa muda mrefu sana. Wengine wanasema 6 years. Lakini baada ya kuwaelimisha kweli walielewa. Tukashindwana tu na mama yake ambaye kuna kipindi sisi tulitoa tangazo tukiomba msaada, kwa sababu kukaa muda mrefu kule pia alidevelop ulemavu mwingine inaitwa scoliosis. Alitengeneza namba S sababu alikuwa ni kabanda ni kadogo, anakuwa kwa alikuwa anakaa ametengeneza W kwenye miguu, alafu amepinda mgongo kwa sababu lile banda limekuwa fupi. So kile kikaanza kusababisha matatizo kwenye moyo. Gharama zake ilikuwa inatakiwa milioni 6. Sisi ni wachanga, hiyo hela sina. Nikaenda kwenye kipindi kwenye redio nikaomba msaada, nikapewa. Kweli tukaweza kumhudumia yule mtoto mpaka akatembea. Sasa bahati mbaya TV hiyo sitaki kuitaja, waliweka, nafikiri mtu alikuwa anarudia vipindi ambavyo vilipata watazamaji wengi, akairudisha ile clip yetu. Sasa mimi nikashangaa, mbona 500, 600 zinaingia kwangu? Kuna kitu gani? Ndo akaniambia kuna kipindi kinarushwa. Nikasema mbona mtoto ameshapona. Sasa mama yake akaona, akaja akasema mnamuombea mtoto wangu, mbona alishapewa. Nikamwambia ni makosa alifanyika kule na nilishawapigia, mbona walistop lile tangazo. Nazitaka hizo hela mlizokuwa napewa. Kwa pakaanza kuwa na fujo sasa. Wakamchukua mtoto. Hivi tunavyosema huyo mtoto hatunaye, lakini huwa najua ananikumbuka kwa sababu mimi wananiita bibi. So kwenye CP kuna changamoto hizo. Mwingine tena amefukiwa chini, hawa waganga wanaamini ni mikosi. So amekaa kwenye shimo, kakaanza kula kila takataka iliyopo kule chini, mijongo, vyura, mijusi. Tulikuta hadi ana alama, nafikiri ni nyoka kabisa hapa nyuma. Lakini yuko okay. Ni katoto ka kike, kana miaka 13. Sasa kwa vile amekaa chini sana kule, ukimuona haendani na umri wake. Lakini yule tunaye na tulihangaika sana na kumpata wa mganga, lakini tulishindwa. Basi sasa tukisema tufanye kazi mbili tatu inakuwa ngumu. Tuliona ngoja tu rescue maisha ya huyu mtoto na kuelimisha ile jamii husika kwamba hawa sio mikosi, ni hali tu ilitokea. Waliotuelewa walituelewa, wasiotuelewa basi tutaendelea kutoa manini ili kuwaokoa watoto kwa shida wanazopata. Changamoto nyingine tulionayo ni utundu uliopitiliza, inaitwa ADHD, Attention Deficit Hyperactive Disorder. Hii ni neurological challenge, ni vile vile vipeleka taarifa ambapo vinamwathiri sana kwenye ile nguvu ya uvutani kati ya dunia Na yeye mwenyewe. Kwa hiyo anakuwa always yuko kwenye motion, ana mbio, anakimbia, na pia sasa ule utundu utamuona ni mtu ambaye hamalizi homework zake, kwa sababu wale wengine wanakuwa na matamshi. Kwa hiyo ukimpeleka shule hamalizi homework. Masomo yale ya kumfanya afikirie mara mbili tatu hataki, anataka yale yenye majibu straight. Halafu kila saa ni mtu wa zimamoto. Yaani na bahati mbaya ADHD mpaka kwenye adult ipo, ambao watu hatujui. Unakuta kuna mtu ana ADHD anakuwa hamna jambo atalianza atamaliza. Amehamia hivi, afu ni mtu wa kusubiri, mmekaa siku ya deadline ndo mnamuona mtu anakuja kufanya kazi. Tena amepanic kweli na wote anaona wabaya. Halafu pia wana social distancing, hawapendi kujichanganya sana. Halafu huwa hawawezi kuelewa empathy na sympathy ya mtu. Kwa hiyo unakuta hata maofisini ukiwakuta watu hao, naambia tunachanga mchango mwenzetu ana tatizo, huwa hawaelewi. Na kwa sababu pia wana vitu vyao wamezoea, ukishika hata kikombe chake utaona ni wakali sana. Na haelewi kwa nini eti mtu anapata shida. Ila yeye akipata shida ni sawa. So huwa tunao watu wa hivyo. Unakuta kumbe wacha hizo other personality disorder, lakini watoto wa ADHD wakikua, ila wanakuwa ni wazuri sana kwenye kompyuta. Wazuri sana kwenye kompyuta. So hapa tunao pia. Na tulionao sisi ni ambao hali ile ni extreme, kwamba kiasi kwamba wengine hata matamshi hawana. Condition nyingine tulionayo ni ile wanaita intellectual impairment, ulemavu wa ufahamu. Zamani walikuwa wanaita jina baya sana, walikuwa wanasema tahaira ya akili. Yaani silitakagi hata kulirudia hili jina. Lakini kwa mata kuelewa, watu waelewe ndio huyo mtu tunamrifaa. Ni kwamba ni wale wengi sana, wengine anakuwa amezaliwa hivyo, kwamba uwezo wa kuweza kufanya cognition, kutambua mambo ni mdogo sana, haukui. Unakuta mpaka ana miaka 40 naye ndo ana act kama mtu wa miaka 6. Wengine ni wale watoto ambao wakati wa kuzaliwa hawakulia, ndio wanatokea pale, kwa sababu kitendo cha kulia ni kwamba ubongo umepata oksijeni ya kutosha, kwa uwezo wa kuchanganua mambo ni mkubwa, kwa sababu tunaangalia ubongo ndio kila kitu. Sasa kama yeye ilichelewa, ina maana hata kwenye zile hatua kuna uchelewaji. Kwa hiyo anakuwa anauelewa kidogo na anaweza kufanya tu mambo ya ajabu. Mimi na mmoja hapa akisikiaga tu anakuja huku analia, bibi, mimi nimechoka tu. Nimechoka, nimechoka kulala. Haya, lala hapa. Akilala dakika 2 nipeleke nikalale kwetu. Kwao ni chumbani. Kwa hiyo ni unaona kabisa afu ni mkubwa, ana miaka 36. Lakini anafanya mambo kama mtoto wa miaka 2 yule ambaye leo amechoka kulala huku, anataka kwenda huku, au anaanza kulilia tu kitu cha mwenzie, analia kabisa. Na unaweza ukamuonea huruma kwa sababu unamuona ni mkubwa, ana act. Mwenzie akiumwa naye anajigiza kuumwa. Anachukua mswaki anaweka hapa, anataka kutapika na yeye ili naye aumwe apewe dawa. So kuna jinsi pia ya kuwafanyia therapy na kuwaweka sawa. Changamoto nyingine ni wale wenye kichwa kidogo, nafikia ndio ya mwisho hapa. Ni wale wenye kichwa kidogo, wale ni wamepata tatizo either mama alikosa madini ya kutosha tumboni wakati wa ujauzito, kwa mtoto anazaliwa anakuwa na kichwa ambacho hakiendelei, fuvu la kichwa halikui, kwa hiyo matokeo yake kichwa kidogo, kwa hiyo hakuna hali ya ufahamu inayoongezeka kwake. Na pia kuna mbu ambaye huwa anasababisha na virusi vya Zika. Vile akikung'ata yule mbu huwa anasababisha madhara hayo kwa mtoto atakayezaliwa, sana sana kwa mama wajawazito. Ndio maana inasisitiza sana kuna kinga ambazo zinatolewa kupambana na hali zote za magonjwa. Kwa hiyo wanawake wajawazito kwenda mapema hospitali ili tuweze kupunguza aina hizi ulemavu unaweza kuepukika. Pia hata kwa mfano kwa watoto wenye mtindio wa ubongo, mama unavyowahi hospitali mapema inapelekea kujua je, mtoto ni mkubwa kuliko nani au nyonga zimekaa sawa, ili tusichelewe mtoto usio na sababu za kumchelewesha njiani. Ni kwenda kliniki mapema ili kuweza kuepukana na haya matatizo ambayo yanaepukika. Kupata kituo, nipata bahati ya kupata mtoto mwenye hali ya downsyndrome na Wanasema mild autism, autism ikiwa kwa kiwango kidogo, ambao pia ina feature zile zile. So katika kumlea ilikuwa ni ngumu sana, maana mtoto wangu ana miaka 19 sasa hivi. Kwa hiyo haya nayoongea ni uzoefu wa miaka 19. Kwa hiyo katika kumlea iliniwia vigumu sana, ililazimisha na kuacha kazi, kwa sababu baada ya kufuatilia tu kuambiwa na dokta akiwa na miezi 7 kwamba mtoto wako ana downsyndrome, nilikuwa namuona sio wa kawaida, lakini nilikuwa najipa moyo sababu kila hatua zile za kikawaida za wadogo zake, na ni mtoto wa pili. Kwa hiyo nikaona dada yake alikuwa vizuri, kwa nini huyu tumefika mpaka miezi 3 hata kunyanyua shingo hawezi? Sasa kwenda kwa daktari akatuambia, lakini naona aliniona na hofu, kwa sababu hata pia daktari baadaye nilimuuliza kwa nini ulikataa kuniambia mapema, akasema wengi huwa wanawaua na nilikuona umekuja huko desperate. Kwa hiyo niliamua kuambia hii hali itaisha, itaisha, ila naomba uanze kliniki kwangu ili aweze kunivuta. Ni Dr. Masawe, Mungu amweke mahali pema peponi, maarufu kama Masawe Vinjiti. Alikuwa baba mzuri sana yule. Kwa hiyo alinitia moyo sana. Baadaye nikamwambia nitafanya hii kazi. Lakini sasa mimi nilikuwa nimelenga kufanya na downsyndrome tu, ambayo ndio condition ninayopata mimi. Sasa mtoto wangu alipofika miaka 4, alikuwa angalau na vimatamshi viwili vitatu, akakata matamshi. Ndipo nilisema kweli nimerogwa. Nikasema hapa nimerogwa, haiwezekani. Kweli nikaacha, mimi ni Mkristo. Nilienda kwa mganga. Akacheka sana, akasema hamna, hichi ni chanda cha Mungu. Yeah. Akaniambia ni chanda cha Mungu. Kwa hiyo nikarudi. Nakumbukaga wazazi wetu sisi walitupigaga marufuku, wakasema waganga ni waharibifu, anaweza kukuchonganisha na mama yako. Basi kwa hiyo nilirudi nikaanza kuhangaika naye. Akaniambia nenda tu hospitali, hamna hata mchawi. Yaani sikuweza kumrudia tena kwa sababu niliona nitarudi nilikotoka. Sababu kweli kama chale nilishapigwa za kutosha tu. Baadaye akaniambia mama, hapa hujaroga wala nini, kichanda cha Mungu. Kwa nikaanza sasa, nikaenda kwanza kanisani nikatubu. Ikabidi nirudi sasa nianze kufanya kazi. Ndio nilipoanza kujifunza sasa changamoto mbalimbali kwa njia online, kupitia vyuo vingine, kupitia watu mbalimbali, kujitolea kwenye vituo vinavyofanya kazi kama zangu, hata zinazoelekeana. Kwa hiyo na baadaye na mimi kuanza kusoma online na kwa kutumia watoto wenyewe. Kwa hiyo nikajikuta na nimeelewa mambo mengi sana, kwenda semina mbalimbali. Lakini mimi kama mimi ni nutritionist by profession, nimesoma SUA, Bachelor of Science in Home Economics and Human Nutrition, na baadaye nikasoma Advanced Diploma in Entrepreneurship and Enterprise Management. Kwa ndio hivyo naitumia nikichanganya. Kwanza lishe ndio kwanza huwa ni matibabu mojawapo ya therapy mojawapo ya watoto wetu. Kwa hiyo kwa lishe ninaitumia kwa kuhudumia vijana wangu, kwa sababu kuna vijana kwa mfano kama wa usonji, kuna baadhi ya vyakula hawatakii kula. Kwa mfano vyakula vyenye sukari nyingi, hasa zile sukari za viwandani, na pia ngano, kwa sababu kuna aina ya protini ambayo haifanyi kazi nzuri kwao. Matokeo yao wanakuwa watundu kupitiliza, wanasema wanakuwa hyperactive, hawana utulivu. So kwa kupitia hiyo tumetengeneza milo yetu, tunatengeneza hata kuna special nuts ambao wanatafuna ili basi zile tunaita brain activator. Kwa hiyo inaendelea kuactivate kwa sababu tunajua kuna baadhi ya nuts ambazo zinaleta yale mafuta yale ya nani ambayo yanaleta ya afya kwenye akili, yanao boost akili, omega 3 yanapatikana kwenye baadhi ya karanga. Kwa hiyo tunawapa almond, wanakula, inakuwa kama ni routine, kama snacks. Ndio kutokea hapo pia tukadevelop hizo snacks zingine. Kwa hiyo na tukaona pia hawa watoto unajua wanafanya kazi, wanafanya hivi vitu tuko nao ndani, lazima tuwa expose nje. Tukafungua supermarket, ambapo hiyo supermarket hao vijana wetu kuna mgahawa, kuna bakery na supermarket sehemu moja. Kwa hiyo vijana wetu wanafanya kazi ya kufa ya nani pale, na jamii inawafahamu na iache kuwaita majina mabaya hayo, kwa sababu wana majina mabaya kweli, wana majina ambayo yanaumiza sana.
Kwa hiyo waone kwamba ni watu kama watu kawaida, wanaweza kufanya vitu na wakatoa matunda. Hapa tumeajiri watano kiwanda cha sabuni, wanafanya kazi vizuri. Tumeajiri kiwanda cha hizo snacks, kuna wanne. Batiki hii ni tena ni wale ambao bado kabisa tuko kupambana nao, tunatafuta utulivu, ni kama game, tunacheza kama play. Utakuta tumetandika vitambaa chini, basi wanafunga funga kile wanachokifunga sisi tunakipaka rangi, ndio tunatoa batiki. Mfano tuna batiki hizi hapa, hizi ni kazi yao ya kucheza cheza. Kwa hiyo wanacheza, lakini sisi tunapata matunda. So na kazi zingine basi tunategemea, kuna wengine tunawaajiri kwenye kufanya usafi, kufagia na kuhakikisha mazingira yamekaa vizuri. Na kituo, jinsi ya kukiendesha kituo kwanza ni kazi ambayo ni ngumu sana, kutokana na kwamba inahitaji utaalamu wa hali ya juu, sababu haya ni maisha ya watu ambayo kosa moja tu umeharibu zaidi. So kuna baadhi ya wazazi ambao wameleta watoto wao hapa wanachangia huduma kwa kiasi. Maana siwezi kusema yote kwa sababu tukipiga hesabu mtoto mmoja kwa mwaka, tukitaka apate huduma zote zile za kama nilizotaja za therapy na nini, huwa ina cost mpaka milioni 13 kwa mtoto mmoja. Lakini wazazi wengine wanachangia milioni 2, wengine 900,000, wengine milioni 1 200,000, majority milioni 4, kutokana na uwezo wa mzazi mwenyewe. Pia kuna watoto ambao wameletwa hapa na ustawi wa jamii, waliokota mazingira hatarishi, wamewekwa hapa kuhifadhiwa. Hao unakuta ni sasa ni jukumu la kituo kuwahudumia, kwa sababu bado ustawi wa jamii wasema hawana fungu hilo. Kwa hiyo tunaendelea kuwahudumia sisi kuanzia bima za afya, chakula, mavazi hadi na hizo therapy. Kuna watoto wengine ambao tumewakuta sisi, mnasemaga ni kiherehere chetu, baada ya kusikia taarifa mbaya kama hizo, mtoto amefukiwa kwenye shimo, mtoto anafugwa na mnyama, mtoto anafanyiwa vitendo vya udhalilishaji na majirani, familia, mpaka amefikia kipindi ametoroka nyumbani. Naona. Kwa hiyo sisi tulipopata hizo habari tuliomba tu mtoto tumchukue na kukaa naye na kumsaidia, kumpa mawazo na kumcancel mpaka amekaa sawa. Kwa hiyo hao tunao pia wapo ambao ndio wengi sasa hivi tunaona wamebaki, wale ni wazazi wao wamechukuliwa, lakini hapa sasa hivi kuna watoto 17 wapo hivi. Ni wengine wanatoka mazingira hatarishi ambao hatuwezi kurudisha kwao kutokana na nature ya mazingira tuliyoona. Wengine ni kwamba wazazi waliwaleta wakikubali kabisa kwamba watachangia huduma na wakakubali na mikataba, walichofanya ni kutublock. Tena mmoja tulikuta ametupa line hapo getini. Tulivyofuatilia ramani ya kwake tukamwambia mbona walihamaga siku nyingi na waliuza nyumba. Kwa hiyo ina maana hawakumuhitaji kabisa mtoto. Tunaye hapa mwaka wa 5. Kwa hiyo kuna wengine tulikuta amewekwa getini. Amewekwa getini, mlinzi wa jirani akatuona, akatupigia simu, jamani tunaona mtoto usiku, ilikuwa kama saa 8. Ndio tukatoka hapo, ndio kisa cha kuweka hata kamera getini sasa. Tukatoka pale, nakuta akaniambia ilikuja ni bajaji, ila nimeshindwa kushika namba kwa sababu niliona wanaondoka, afu nikaona mtoto amekaa pale. Na walichofanya kwa sababu asiendelee kutembea tembea, walimfunga kamba afu wakafunga getini. Na sasa bahati mbaya yake yule mtoto inaonekana amezurura sana, alipigwa huko. Na inawezekana yule sasa sio mwenye mtoto, ila wanafahamu hapa ni kituo cha watoto namna ile, aliamua kumleta yule wa bajaji. Sasa alipigwa sana na kichwani, kwa sababu sisi tulivyompata usiku ule ule tulienda kituo cha polisi, tukaripoti, tukaambiwa, tukapewa, nikamwambia tunamuona anatoka damu masikioni. Tukaenda kituo cha polisi wakatupa ilikuwa ni usiku, akasema sisi tunawaruhusu mkalale naye kwa sababu hatuwezi kumlaza hapa polisi, mkalale naye afu kesho tuone tutakafuatilia. Tukaenda hospitali kwanza private, akatibiwa, hii rufaa apelekwe Muhimbili. Kufika Muhimbili tukiwa tunahangaika naye, kwa kweli haikuwa riziki yetu, tukawa tumempoteza. Ila sisi tukampa jina Samueli basi. Ila kuna mwingine tunaye mpaka leo, Tulitrace kupitia mzazi wake tukapata namba. Alikuwa bahati nzuri ana bima ya afya, tukapata namba yake, tukamtafuta mzazi. Hali tulioikuta mama, bidi tu tuache tukae na mtoto, kwa sababu na kingetuuma sana kwamba tumempeleka mtoto yule anaenda kufa. Wakati sisi tuna uwezo, mimi na uwezo wa kuongea, nikaja kwako nikaomba, jamani, naomba hata 500 au naomba unga, kwa sababu kuna watu wa Samaria mema huwa wanatuletea unga, mchele, mafuta, sabuni, basi tuna maisha yanaenda. Na uendeshaji ni mgumu kidogo kwa sababu ya gharama za uendeshaji ni kubwa sana sana kwenye wataalamu. Kwa mfano sisi hapa tuna physiotherapist, speech therapist hatuna, hatuwezi kuafford, ni gharama sana. Kwa hiyo sasa sisi tunafanya kitu kinaitwa speech stimulation, uhamasishaji, uchochezi wa lugha na matamshi. Ni kuimbaimba, lakini kuna wataalamu ambazo wanaweza kumsaidia hata mtoto akatamka maneno. Huyo hatuna. Kwa hiyo sisi tunafanya uchochezi tu kupitia nyimbo na maigizo na mziki na ile kuwa socialize pamoja. Mtaalamu wa mazoezi kazi anaitwa occupational therapist. Tunatakiwa tuwe naye kwa ajili ya kazi za misuli midogo midogo na mazoezi simple. Kuna mtaalamu wa viungo na mazoezi kwa wale watoto wenye CP, hata na watoto wenye downsyndrome ambao misuli yao bado haijakaza, anaitwa physiotherapist. Hao watatu ninao. Ila tunatafuta mtaalamu wa matamshi, lugha na matamshi ambayo ni gharama na wako wachache, ina maana tutoe nje ya nchi. Na tupate pia mtaalamu wa tabia na makuzi, ABA therapist, Applied Behavioral Analysis, ambaye yeye atatusaidia katika kurekebisha, kwa sababu changamoto kubwa ya hawa ndugu zetu tunaokaa nao ni kwamba wengi wamedevelop tabia ambazo zimekuwa sio zao kutokana na mazingira waliokalishwa. Kwa hiyo hapo na ni gharama. Na pia kuna wale wanaitwa caretaker, kwa sababu 99% za kusema watoto wanaoletwa hapo wanakuwa hawaelewi hata zile basic, kuoga, kunawa, sio kuswaki, kutunza vitu vyake kwa usalama, kuhakikisha amefanya kazi zake, ajue wajibu wake. Sasa wale sisi tunawaita baba na mama, ndio maana mimi nikaitwa bibi. Kwa hiyo wale caretakers pia ni gharama kuwahudumia, na wanakaa hapa hapa. Kumbuka wao wanabidi wahudumie 100%.
Kuna wangapi?
Caretaker ninao 8, kwa sababu watoto ni 46. Kwa hiyo hiyo ni gharama pia. Na pia unakuta vyuo vingi havitoi elimu ya caretaker. Kwa mfano wale tunaochukua waliosoma nursing, na wale hawana ile background ya kujua kutekea aina tofauti za usonji. Kwa hiyo huduma tofauti za hizi changamoto za ufahamu. Kwa hiyo inabidi tuwe tunawapanga kutokana na changamoto za ufahamu na tunawafundisha kwa hilo. Kwa hiyo pia huwa sisi tuna kila Ijumaa huwa ni siku ya mafunzo kwa caretakers na wafanyakazi wengine wale hata support staff, kwamba ukimwona mtoto anafanya kitu hichi sio makusudi, hii anakuwa anapitia changamoto moja mbili. Kwa mfano kama mtoto usonji saa zingine akiwa anataka kupresent idea yake hamuelewani, mwingine anakuwa aggressive, ana throw zile zinaitwa tantrum, anajirusha chini, anajipiga. Mwingine tantrum zake anajitoa nyama. Utamwona kuna kijana hapa mkono wote umejaa majeraha, anajing'ata kabisa, anajitoa nyama. Sasa unaambia hafanyi makusudi wala usimfokee. Huwa kuna jinsi ya kumsaidia ili asiendelee kujijeruhi. Kwa hiyo wote lazima wajue na wanafundishwa. Kwa hiyo wanapokuwa wamekaa muda, naye pia anakuwa mwalimu kwa wenzie. Jamii inayotuzunguka kwamba wanasema mlemavu ni akiwa kwa mwenzio, lakini kwako ni mtoto mzuri. Kwa hiyo tulichukulia hawa watoto wenye ulemavu kama ni watoto wetu, sio kwamba ni laana kama wanavyofikiria au bahati mbaya au mikosi. Kwa wale waliojaliwa kuwa na chochote, wakati wa kutusaidia ni sasa. Wanasema this is a time to help. Saidia kwa chochote, tupate eneo letu, tupate kujenga viwanda vyetu tulivyovitarajia, viwanda 10, tupate makao ambayo hao watoto wataonyesha uwezo wao katika ajira, na tupate sehemu ambayo watahisi kwamba wako salama na wanaweza kuwa wakaishi maisha yao kwa sahihi.